Mwambie hiyo kazi yake mimi siifanyi.
Kazi nayo ni lazima tu utaifanya, upende usipende. Wacha tutaona.
Oh, no, no. Mateso. Ni asubuhi, jua limechomoza vizuri.
Sasa tutaendelea kuishi hivi mpaka lini?
Ndiyo, maisha ni magumu, ila kila msimu na ugumu wake, lakini siku moja itajipa tu.
Mimi sioni kabisa yakibadilika.
Usikufe moyo haraka hivyo. Nachojua haya maisha hatupangi sisi.
Vijana vipi?
Safi tu.
Nasikia nyinyi ndio wachapa kazi hapa na kuna kazi nimewaletea.
Kazi gani?
Nahofia sana umbea kwa huu mtaa, kwa hivyo lazima niwe makini. Kuna mtu nataka muangamize.
Mume wangu, najua umechoka sana, lakini nimekuandalia chakula.
Mke wangu, yaani tangia nimekuoa leo ndio umefanya jambo la maana zaidi.
Ni kizuri. Sasa wewe unatoka humu ndani unaenda kutembea, unaacha kazi. Hicho ndo chakula chako, utakula hicho.
Mke wangu, kwani hii ndiyo chakula?
Wewe ukituangalia sisi tunakaa kuua watu kweli?
Kwa hiyo hamtaki kazi? Wewe, na usirudie tena kunionyeshea kidole.
Hakuna aliyekuita hapa. Hapa ni kwangu, naweza fanya kitu chochote.
Tembeza wewe.
Wewe. Sawa.
Jamaa anatuchukulia aje? Sisi tunaweza ua mtu kweli?
Lazima ukule. Kula hao wadudu, la sivyo ni mimi na wewe.
Najua sio kupenda kwangu kuoa wewe. Huenda nilipotoshwa na mapenzi tu. Na kukula hii sio kwa sababu na kufurahisha. Kwa njia nyingine huenda niko na njaa. Ila ni sawa tu. Pia Mungu anaona haya. Unafurahia hili?
Meza hivyo hivyo. Unadhani eti hii ni kuni?
Nilikosea wapi jamani? Kama haya ndiyo mateso ndaishi kupitia kila wakati, ni heri nife tu.
Bahati yako.
Sawa. Kwa sababu kunitesa ndiyo furaha yako, nitafanya kila kitu chenye unataka.
Chukua hizo vyombo nenda ukaoshe.
Habari zenyu.
Mzuri.
Mi naomba niwapatie kazi.
Wewe pia. Kazi gani hii?
Kazi kama ile tu yenye mmepewa mara ya kwanza.
Mbona huyo tushakosana naye kitambo? Kazi yake tumeikataa awali. Sisi hatuui watu.
Hapana, nitaongea naye.
Kama utaongea naye ni sawa.
Hivyo mmekubali au?
Mtoto mzuri kama wewe, mbona tusikufanyie kazi? Hiyo kazi tunaifanya mara moja.
Ni sawa.
Na mshahara ni nani atatupatia?
Mshahara ni yule aliyekuja mara ya kwanza ndiye atawalipa.
JB, nimekutafuta sana. Sio kupenda kwangu kukufanyia hivyo. Nimetaka tu ujue mimi ni nani. Amka chini. Ili uwe na amani, kuna mambo magumu tu lazima upitie. Naomba maji ya kunywa.
Hivi wewe una akili kweli? Baada ya kutaka kuniua ndio unaniomba maji?
Sawa. Nashukuru. Ila nitarudi siku nyingine.
Toka hapo.
Hello, Mr. Biggie. Naomba unitafutie vijana watatu wa kufanya kazi. Si unajua mimi na wewe tumefanya kazi kwa muda mrefu. Na kutegemea sana.
Hakuna haja ya kutafuta vijana wa kazi.
Sawa. Ngoja tuongee wakati mwingine, kwa sababu na mgeni. Una maana gani?
Kuna vijana ulizungumza nao na nimeongea nao, wamekubali kufanya kazi.
Unamaanisha wale vijana wawili? Na si wameniambia hawawezi fanya mauaji?
Ni vile tu hujui kuzungumza na wanaume wenzako.
Usinichukulie hivyo lakini.
Kumbe hauna lolote.
Naona tukiendelea kuongea tutazinguana. Hebu ondoka.
No.
Hello Mr. Biggie. Asamani kidogo. Nilikuwa nimekuomba unitafutie vijana wa kufanya kazi, ila tayari nimeshawapata. Hapana, sio hivyo. Sawa, ila nitakutafutia mzigo mwingine fresh.
Yangu, unaonekana kuwa mnyonge sana. Nini tatizo?
Ni kweli nimedhoofika tena sana, ila kwanza nikuulize, kwani mimi nilizaliwa siku gani?
Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Ungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Ungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Ungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe. Mateso. Unanitesa mama, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Mateso. Ungeniambia kama unipendi nikae nikijua wewe.